Ruto amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutokujihusisha na siasa za uchaguzi mkuu ujao, wakisema anafaa kustaafu sawa na alivyostaafu Rais Mwai Kibaki. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro wamemsuta Kenyatta kwa kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kumrithi kama rais mwaka wa 2022 katika uchaguzi mkuu ujao.
You have two choices. One choice is to retire honorably like President Mwai Kibaki. Wakati yako ikifika, Mheshimiwa Rais, wewe enda nyumbani tafadhali, achia Wakenya wajichagulie. You have another choice, and a choice that you understand very well. Mr. President, respectively, in 2002, you were a project of our retired president, President Moi. Na wewe rais, unajua kile ilifanyika hapo. Hatutaki uende nyumbani watu wakukosea heshima, kwa sababu rais, unaenda nyumbani, lakini hii project yako ya tingatinga, wanasema tingatinga haina miguu.
Jana mimi nimeshangaa, nimeona Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kule Mombasa akisema ya kwamba ati sisi tunamuita majina kwa mikutano zetu, ati kwa sababu sisi tunajua yeye ni mamba. Nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta bwana, with due respect.
Sasa wakati hawa majamaa wameshikana, hii earthquake imeingia mpaka State House. Sasa Uhuru Kenyatta ameanza kubabaika, ati anasema anaenda kufanya vitu mbili hao wasipate uongozi. Jambo la kwanza anasema ati yeye anaenda kuchagulia Raila deputy ndio yeye aendelee kuongoza, hata kama Raila, unajua Raila kwa mkutano analala tu, analala tu. Sasa Uhuru Kenyatta anataka kutawala Kenya kupitia deputy wa Raila. Mtakubali hiyo? Jambo la pili wanataka kufanya.
Tunasema Kenya kwanza, ndani ndani ndani.
Na mtazamaji, kama mwelekezi wangu